Go to my house. My German husband is a citizen. He is a very bad guy, arrogant, and he always changes the locks, and the gates are always with new padlocks everywhere in the house. I cannot access it anywhere. From the back to the front. Now, I have been calling him to open for me, and I cannot even, he cannot even open. He look there and he go back to the house. Now, this is how I go to my house. See me climbing here? This is how I do. Ukitaka kuwa kwa kesi yetu,
Bana mama.
Come here!
No.
ni kesi itakuwa
Niko hivi na
Yeah.
ingia.
netting lakini nakuja.
Nakwambiaje mama? Politely.
Go. You are in my house. Go. Mohammed, can you leave us? This is my husband.
Get out of here!
He has hit me in the head once, twice. Because I'm taking this clothes out for the girl, this one.
Get out of here! Get out of here!
Oh, another one. Here, I'm not going to hit you. Shikai. Well, I want to remove everything for this girl. This is a matrimonial bed. I have been warning him because I wanted all peace, all peace. Because he has called me many things, thief, monkey, beast, all things.
You defected here, you got out, and you're stealing on top of it.
I'm going to move everything out. And this, I move out, I stay there. Without any your consent, because this also belongs to me. Unless the court decides.
Yes.
Yes.
So get out, and until the court decides.
So you and your woman out, unless the court decides. I can decide when I'm in her house. Well, chukua hiyo. Sasa unaona ananipiga mateke hapa. Me, I am not going to hit you. Just beat me up.
Get out! And you, false bastard, okay?
Endelea kuchukua hiyo. Endelea kuchukua hiyo. Nataka uchukue sote.
You watch it all laughing, grinning to yourself.
Even your woman is watching us fighting.
Now who's more primitive, you or she?
You see, your woman, she's still here waiting for the husband wife. But you are beating me because of you are special girl, surely.
I don't be. Don't dare steal any more here. Don't you dare!
You are beating me in my own house because of this girl, 22 years girl.
You're stealing here not because of the girl, but because you're a stealing bitch.
No, I'm German guy. This is oh!
Hey, get her off! Get her off! Get her off! Do you hear me?
The girl, you are still watching when my husband is beating me.
Are you deaf? Get her out of here!
My home. And why are you not getting the girl out? Now, you are beating me because of her clothes. Because I'm taking her clothes out. Msichana, si unafurahi sana? Unafanya nini kwangu sasa? Si unafurahi tukipigana? Uliingia katikati yetu, ulishinda hapana. Ukimdanganyia, najua mpaka umemwekea na. Nafikiri sijui maneno ya Wakamba. Wewe ndio Mkamba wa kwanza. Sasa nafikiri mimi dawa yako itaniweza. Mimi sihesabu na dawa. I'm a crazy woman. Dawa ya Ukambani hainiwezi kitu hata. See, now I'm carrying your things out. What a shame.
Hey!
Msichana, mimi ndio naitagwa baby wewe. Umesikia naambiwa ninanuka. Eh? Na sisi bwana ya mtu, unafanya nini kwa bwana ya mtu? Kwa huyu. Unafanya nini kwa bwana ya mtu?
Hey!
Hivyo ndio mama yako alikuambia. Hata atakwambia unanidanganya. Don't touch, I'm not touching her. I'm just talking to her in our language.
Chile.
Dear sweetheart, don't go. Kiss him.
She threw your clothes over the fence the other.
Yeah, I want to see what else.
Go.
I'm going to throw everything. Not yet.
Go get her, please, okay?
This one is for my husband. I know everything for my husband. Okay. Usimuope hata kidogo. Nataka kwenda kuona nini anafanya huko.
Even the toothpaste she steals. You won't get rid of your smelling breath this way.
Yes, I know I Haya.
Don't you dare go in there! Don't you dare go into my bedroom!
Hebu fanya vizuri.
God, God damn it!
Toka wewe kama una mshaishio kuja.
Hey, help! Help!
He does not want to go to bedroom. No, don't go.
Get out!
Help me!
My house. Kuja uchukue hiyo.
Help me!
Kuja uchukue hiyo.
Help me!
It is my house.
Mohammed! Help me!
Mohamed, usikaribia hapa.
Grab her, please!
Ukitaka mabaya utukaribia. Wewe hata mtu wangu asiguse mtu.
Get out of here!
Ni mimi na bwana yangu. You know you are not powerful. And if you want to, you want me to harm you, I don't know. I cannot because you are a sick man. I don't want to kill a sick man.
Get out of here.
So, where?
Get out of the house.
You know I can't. And I will sleep here. I'll be sleeping. Even here, I'm moving things out upstairs, and I'll bring my bed here if you are not aware. My bed here. I tell you, in God name. My bed here. I have been warning you.
She knows that I'm ill. She knows that I have cancer.
Yes, I know. Well, epuka habari na yeye.
And you should know it too.
Epuka habari asituharibie siku.
If you sit here and watch this, you are an accomplice to it all. How many times do I have to tell you? You seem to have a bit of a square head.
Do you know what? You are not in Germany. Before you tell me, okay? They are Kenyans you are talking to. And they are not monkeys the way you call us monkeys.
Yes, I noticed.
Okay? We are not monkeys here.
Oh,
We are clever.
you're robbers and thieves.
All of us, yes, I know. And you are living in a country of robbers and thieves. Yeah? Monkeys, me, I'm not a bitch. I'm Mrs. Regular. So if I'm a bitch, so what? You married a bitch? My bodyguard come.
Ukiachwa si lazima ukunywe pombe. Shida ya roho unapeleka nini maini? Na ukiachwa achika, na kama inakuuma enda uambie OCS.
I want to say this. Na hichi kitu nitakisema machokavu, ni upende usipende. Pick what you want. Hii nyingine ukitaka kubisha, it's okay. Lakini hakuna mtu msema kweli kama mwanaume. Let me tell you, men always say the truth. Lakini women choose to hear what they want. Men always say the truth, lakini women choose to hear what they want. Especially unaona pale mwanzo mwanzo mkikutana na mtu, ndo pengine mnaanza sasa kutandika jamvi la mahusiano. Hapo ndo mnaanza kujuana. Wanaume wanakuwaga wa kweli. Lakini sasa tatizo letu sisi kama wanawake ni kuhakiki. We like to edit. So mtu kwa mfano amekwambia kwamba mimi nikipata pesa, sasa hivi unajua he's broke, all right? And you've just started dating and maybe you're dating to marry. Anakwambia unajua mimi nikipata pesa, yani naweza nikaongeza hata mke wa pili. Amekwambia ukweli wake. Nikipata pesa naweza nikaongeza, ama ningekuwa na pesa mimi, yani napendaga hii mambo ya polygamy, ama naweza nikaoa mke wa pili. Unajua, as long as unaweza ukatake care. Wewe uko hapo unacheka cheka tu, unasema tu ai, mke wa pili. Sasa already kwa akili yako ushahakiki, ukasema kwamba haiwezekani, si yako na mimi. And someone has been honest. Ikifika sasa mmesonga mbele, mmefika sehemu mwanamume wako amebarikiwa na hela, alafu anakuja na kuambia kwamba hello, do you remember tukiwa na hii conversation, ama hata hakuambii hivyo, anakupiga direct pa kwamba kuna mtu mimi nataka nioe. And you una jam, unaanza kusema nini nini, na huyu mtu alikwambia. Unapata mtu mmeanza tu mahusiano hivi, alafu mtu anakuwa honest, anakuambia ah, me I don't think kwamba mwanamume anaweza akaridhishwa na mwanamke mmoja. Wewe unaona kweli hiyo kitu inawezekana? Alafu wewe again in your mind unahakiki edit. Sioni kama mwanamume anaweza kuridhishwa na mwanamke mmoja. Naona kama mwanamume anaweza kuridhishwa na mwanamke mmoja ambaye ni mimi. Unajiwekea ile pale. Umeingia pale, mwanamume anaanza kucheat. The man is cheating non-stop. Wona jam. Haniheshimu. Nene, nene. Na alikwambia, ah, mimi si mwanamume wa kutoa pesa. Yaani mimi wa si mhongaji kabisa. Yaani mimi ni mtu ambaye napenda kusave. Ashakuambia ukweli wake. Wewe kwa akili yako hiyo ushajitolea tolea mambo yako, alafu unajiambia sasa mwanamume ambaye anakupenda he spends on you. And this man already told you I don't spend on women. It's just We don't listen to what the men say.
Asimseme na nguvu. Ground inasema aje? Ground inasema aje?